Lakini kwenye kupitia kipindi hichi cha nidhamu kuna nini, mipango miji maana yake nini, na tuko wangapi na tunafanyaje kazi.
Kwa majina naitwa Mhandisi Mkogo, ni afisa mtendaji wa kata, natokea kata ya Kimandolu, jiji la Arusha. Nimeajiriwa mwaka 1993.
Naitwa John Juma Kagere, ni afisa mtendaji mitaa ya Kimandolu Kusini na Kaskazini, kata ya Kimandolu. Nimeajiriwa mwaka 1993.
Mimi Emmanuel, mtendaji wa mtaa wa Umoja, kata ya Umoja, nimeajiriwa 2013.
Naitwa Stanislaus Velustisme, mwakilishi wa rais kwenye kata ya Kaloleni.
Joel Nchoya, mtendaji wa mtaa kata ya Kimara, nimeajiriwa mwaka 2017.
Silvia, mtendaji wa mtaa kata ya Kati, nimeajiriwa mwaka 2015.
Tutapata uzoefu wa watu wa miaka ya 80, yaani kuanzia 80 mpaka 90. Sawa? Tutapata uzoefu wa watu wa miaka ya 90, yaani walioajiriwa 93, yaani kuanzia 91 mpaka 2000. Sawa? Tupate uzoefu wa watu kutoka 2001 mpaka 2010. Sawa? Alafu tupate uzoefu na watu kutoka 2010 mpaka leo.
Ukiona tofauti ya sasa na miaka ya nyuma, kwanza miaka ya nyuma ardhi haikuwa na thamani kama ilivyokuwa hivi sasa. Kwa hiyo watu walikuwa wanamiliki mashamba na mifugo.
Ardhi ilikuwa na utaratibu ambao ulikuwa na wale wamiliki wazuri wa kuhakikisha kwamba ile ardhi hamna kumwingilia mwenzie. Lakini pia tukija kwenye eneo lile la yule mmiliki, anakuwa anasimamia nafasi yake sawa sawa.
Wazee wa mila walikuwa na sauti sana kuliko sasa. Kwa hiyo hapakuwa na migogoro mikubwa sana. Sana sana ilikuwa ni ile migogoro labda mifugo imeingia kwenye shamba la mtu, lakini sio ile ya.
Ilikuwa hakuna sababu ya kuwa na dalali. Kwanza ilikuwa ni familia wanauziana, lakini sasa hivi kuna madalali. Lakini pia zimezuka makampuni kama ambao wananunua ardhi halafu wao wanagawa na kuuza.
Haya matumizi yanapangwa kwa mpangilio maalum. Mitaa ambayo kuna polisi ni moja kwa moja inakuwa ni mitaa salama. Mitaa ambayo kuna eneo la wazi ni moja kwa moja utaona watoto wako active jioni, wanaenda kucheza, wanafanya vitu kama hivyo, ndio? Lakini huko kwenye makazi holela, kama neno holela lilivyo, hakuna mpangilio wa aina yoyote. Kwa hiyo matokeo yake ukisoma vitu vingi unaelezwa kwamba ukizungumzia maeneo ambayo mafuriko yanatokea utakuta ni makazi holela. Mimi naitwa Alpha Mangula, kitaaluma mimi ni afisa mpango miji, nawakilisha kampuni ya SPV Company Limited ambayo kimsingi wao ndio wamepewa jukumu la kuwaelimisha wataalamu wa hawa watendaji wa kata na watendaji wa mitaa kwa jiji la Arusha. Hasa kama unavyofahamu jiji la Arusha linatekeleza mradi wa TSP. Kwa hiyo kwenye mradi wa TSP kuna majukumu mbalimbali, lakini katika upande wa mipango miji tumepewa jukumu la kuwapa elimu ya mipango miji kwa ujumla. Kwa sababu kama tunavyofahamu swala la mipango miji ni mtambuka. Ninapozungumza mtambuka ni swala ambalo kila mmoja anahusika kwa nafasi yake. Kwa kama maafisa tuliosomea mambo ya mipango miji tuna nafasi yetu, lakini hawa watendaji wa kata na mitaa wao ndio ambao wapo na wananchi kila siku kule kwenye mitaa. Kwa hiyo wao wanahitaji kuelewa angalau wapate ABCD za nini kinatakiwa kufanyika kule kwenye mitaa, waelewe kwamba ili uendeleze lazima kuna vibali vya ujenzi, waelewe kwamba ili mtaa lazima uwe msafi, waelewe kwamba wanatakiwa kuhakikisha kwamba barabara zinaachwa. Kwa hiyo tunawapa tu zile elimu za msingi, zile mbinu za awali kabisa za namna bora ya kuyafanya maeneo yao yawe maeneo mazuri ya kuishi. Wewe umepata elimu hapa kwamba kuna kitu kinaitwa master plan, si ndio?
Kuna kitu kinaitwa coordinates. Kama ukitaka kujua matumizi ya kiwanja chako kwa hali yetu ya uchumi tulionayo sasa, inatakiwa upate coordinates, uende jiji wakuangalizie, wakuambie matumizi ni nini. Lakini kadri teknolojia inapokuwa, hivi vitu vitakuwa vinapatikana online. Nchini kwetu watu wamezoea kununua maeneo kwa kupitia wenye viti na watendaji wa mitaa. Sasa kitendo cha kununua kwa wenye viti na watendaji wa mitaa imekuwa ndio chanzo sana cha makazi holela, kwa sababu wao wanakuwa hawana elimu ya mipango miji. Kwa matokeo yake wanauza tu ili mradi wanauza. Nadhani mmewahi kusikia watu wanasema wanauza barabara, na sisi kama mipango miji tunaelekeza wazi kwamba barabara ni jambo la umma, kwamba kila mtu anatakiwa aitumie. Lakini ukiangalia jiji la Arusha barabara zimekuwa ni ndogo sana. Wakati sheria ya mipango miji inasema barabara ndogo kabisa mita 10, ukienda kwenye mitaa kuna barabara za mita 3. Kwa lengo sasa tunataka tuwaelimishe kwamba jamani, mnapouza maeneo haya au mnaposhiriki, basi hakikisheni mnawasiliana na ofisi ambazo zinasimamia masuala mazima ya mipango miji, ili kuhakikisha kwamba hata kama eneo wataalamu wameshindwa kufika, basi wao wape kule chini watufikishie taarifa, ili sasa tuweze kupanga hii miji kwa pamoja. Nadhani hii ndio lengo kubwa la mafunzo haya, ili kwamba hata yale mauzo ambayo wanasimamia basi yafuate taratibu, sheria na kanuni, ili kuhakikisha kwamba miji hii sasa inapangika. Kuna mitaa ambayo leo hii ukisema uombe greda hakuna pa kupita. Kwa concept ambayo nataka muielewe nyinyi kama watendaji, mipango miji ni swala la msingi sana kwa maana ya kufanya maendeleo ya mitaa yenu, lakini hata maendeleo ya mtu mmoja mmoja.
Katika site plan yako utaangalia mambo ambayo yanahusika ndani ya nyumba, mfano mashimo ya choo, sawa, umbali kutoka nyumba hadi nyumba, labda fensi, vitu kama hivyo. Kingine unatakiwa uangalie floor plan. Floor plan ni vile vipimo vinavyopimwa katika chumba, chumba hadi chumba, vipimo vyake navyo lazima uviangalie kwenye zile ramani. Je, vipo? Na katika ramani zetu hapa vinaonekana. Jambo lingine la tatu, la nne, unatakiwa uangalie mambo ya section. Section ndio kuangalia urefu na vipimo section kuangalia urefu.
Sasa katika ramani kuisoma ina vipengele viwili, ambao cha kwanza tutaangalia kwanza uhalali wa ramani. Katika ramani yote kabla haujaisoma au hujafanya chochote, lazima uangalie uhalali. Katika huo uhalali imegawanyika katika vipengele kama sita hivi. Cha kwanza kabisa tunaangalia, je, hii ramani tunayoiona hapo mbele imesainiwa na nani? Unaona? Kwa jina naitwa Amani Ngatuni, ni afisa mtendaji kutoka kata ya Muriet. Tunashukuru sana TCP kwa kutupa uwezeshaji wa kujua vizuri kuhusiana na masuala ya ardhi, kuhusiana na masuala ya urasimishaji na pia kuhusiana na masuala ya urban planning. Plani zote ambazo na vitu vyote tulivyoelekezwa kupitia mafunzo haya ya siku tatu katika hii semina tutaweza kuwakilisha kwa wananchi vizuri sana, kwa sababu cha kwanza tumejua kuhusiana faida za urasimishaji makazi ni kufanya makazi holela kuyaboresha na kuwa makazi ambayo yanaweza yakawa yanatija na yanaweza yakamsaidia huyu mwananchi ambao yuko kule katika kata zetu. Kwanza inaweza ikamsaidia hata katika kuchukua mkopo. Katika kuchukua mikopo itamsaidia ile ardhi yake itapanda thamani. Lakini sio tu ardhi yake itapanda thamani, lakini itamsaidia katika ardhi yake kuifanya ijulikane na ionekane.
Mtu yoyote akija ofisini kwako akisema anataka kununua kiwanja, anataka kununua eneo, hatua ya kwanza mshauri, kwa sababu hauna hii mashine, mwambie fika ofisi za jiji, ofisi ya mipango miji, umchukue mtaalamu akakague hilo eneo lako ili ajue linafaa kwa matumizi uliyoomba.
Tumeelezewa na tumeeleweshwa mara zote tusikubali mtu akubali kununua kiwanja pasipokuwa na barabara, kwa sababu hii barabara inamsaidia yule mwananchi sio tu kwa sababu ya yeye kuingia, lakini hata masuala ya kitokea ya majanga kama ya moto, masuala kama ya nguzo za umeme kupita, maji kupita na vitu vingine vyote ambavyo vitakavyomsaidia yule mwananchi kwa ujumla wake kuweza kumsaidia. Kwa hiyo katika masuala ya urasimishaji makazi na masuala ya mipango miji yote kwa ujumla wake imetusaidia na imetuwezesha sisi kama maafisa watendaji kuweza kuwapelekea elimu wananchi na kuweza kuwapa habari njema kuhusiana na wao jinsi gani wataweza kuboresha maisha yao kwa kurasimisha makazi yao, lakini sio kurasimisha tu makazi yao, pia kupanga miji yao au kupanga makazi yao ambao wanaokaa. Manake wasipopanga makazi yao, basi hayo makazi matokeo yake hayatafaa kwa vitu vingine ambavyo kama vinavyokuja kama umeme, kama tunavyoleta serikali inavyoleta njia ya kupita mahospitali, mashule. Lakini miji ikiwa imepangwa na makazi yao kule katika kata zetu zikiwa imepangwa, basi watapata faida na pia wataboreka katika masuala yote ya kuhusiana na huduma za jamii zitakazopelekwa na serikali.
Kifaa hiki maana yake ukienda kwenye kipande chochote kile cha ardhi ukachukua kitu kinaitwa coordinates, Kiswahili chake ni majira ya nukta. Tumeambiwa tuzungumze Kiswahili, lakini Kiingereza chake ni coordinates au alama za kijiografia. Nikienda nikaziweka kwenye ramani ile pale, nitajua eneo lako limepangwa kwa ajili ya matumizi yapi. Tutakumbushana vitu tu vile vya msingi wakati unasolve migogoro.
Kwa jina naitwa Felista Shayo, ni mratibu wa mradi wa TSP kundi la pili. Mradi huu wa TSP ni mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Halmashauri ya Jiji la Arusha. Mradi huu umegawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza linahusika na uboreshaji wa miundombinu ambalo linahusika na ujenzi wa barabara pamoja na dampo la kisasa lililoko Muriet. Lakini kundi la pili linahusika na kujenga uwezo wa kitaasisi katika kutekeleza majukumu yake na kuhakikisha kwamba ukusanyaji wa mapato ya halmashauri unafanyika kama inavyotakiwa.
Natumaini mafunzo haya kulingana na uzoefu wetu wa miaka mingi katika kata yatasaidia kuboresha utendaji wa kazi na kusaidia pia kuboresha ni makazi yale holela yaliyoko kwenye makazi kwenye sehemu zetu za kazi. Cha msingi ni tujitahidi kutekeleza kupunguza ujenzi holela katika halmashauri ya jiji la Arusha, ila at least kuna impact kidogo wakati tunafanya hata sisi tathmini ya jinsi tunavyojenga uwezo kwa ajili ya watumishi mbalimbali wa jiji, tuweze kuona at least kuna mabadiliko kidogo, hasa katika maeneo yetu ya utendaji wa kazi.
Nilikuwa nataka kujua yani uhusiano uliopo kati ya mabaraza haya kwetu ya usuluhishi, baraza ya ardhi ya kata, idara ya ardhi na mipango miji katika kushughulika na migogoro inayohusiana na ardhi.
Sasa kuna tofauti gani ya vibali vya ujenzi vinavyotolewa na halmashauri na hivi vinavyotolewa na hii bodi ya majengo?
Pale panapotokea kwamba mtu ana hati alafu yale maendelezo anakuja kufanya yalikuwa yanakinzana na sheria za mipango miji, je, ni kitu gani kinafuata?
Kama mtu atavamia eneo fulani akakaa pale 5 years consecutive, wewe planning authority ukawa unamuona Ukija kumtoa unatakiwa umlipe.
Kama tunavyoelewa, katika jiji la Arusha kuna changamoto ya makazi mengi holela. Kwa hiyo halmashauri ya jiji la Arusha kwa pamoja na mradi wa TSP ikaona kuna umuhimu wa kuwajengea uwezo maafisa watendaji wa kata ili waweze kupata uelewa kuhusiana na sheria hizi za mipango miji. Kwa pamoja tumeona kwamba kuna halmashauri ya jiji la Arusha ilishaandaa master plan, lakini master plan hiyo pia imekuwa haijaeleweka zaidi kwa watendaji wa kata. Kwa hiyo tukaona ni kuna umuhimu wa kuwajengea uwezo ili waweze kufahamu umuhimu wa kutumia master plan, umuhimu wa kuelimisha wananchi kutumia vibali vya ujenzi pale ambapo wanataka kujenga na kuhakikisha kwamba barabara zinakuwepo katika makazi yao huko wanakoishi. Na vile vile pia kusisitiza pale ambapo wananchi wanajenga wazingatie kama ni maeneo yale ya hifadhi ya mito pamoja na milima, wazingatie sheria za mipango miji wakati wanapofanya ujenzi wa aina yote ile katika makazi yao.
Mimi naitwa Dorothy Absalom, ni afisa mipango miji jiji la Arusha. Niko hapa kusaidiana na mwezeshaji kuendesha semina ya sheria za mipango miji. Na walengwa hasa wa semina hii ni maafisa watendaji wa kata pamoja na watendaji wa mitaa. Kwa hiyo semina inahusisha watu 50 ambao kwa kila kata, jiji la Arusha lina kata 25, kwa hiyo kila kata ina mtendaji wake wa kata na mtendaji wa mtaa. Na madhumuni ya semina hii ni kuwafundisha watendaji wa kata vitu vinavyosaidia katika mipango miji pamoja na sheria za mipango miji zinazoongoza mambo mbalimbali ya uendelezaji wa miji. Tukikaa pamoja kwa semina kama hizi, tunakumbushana vile ambavyo watu wanavijua na vimesahaulika, lakini pia tunapeana mambo yanayoendelea kwa wakati. Kwa mfano, kuna nyaraka nyingine ambazo zimetoka ambazo zinasaidia pia, zinaweza kumsaidia mtendaji katika utekelezaji wake wa sheria za mipango miji kwenye maeneo yao. Na tumependa wao kufanya nao kazi zaidi kwa sababu kwanza wao ndio mamlaka ya chini kabisa ya yaani kutoka kwa mkurugenzi kwenda kwa wananchi. Wao ndio wako karibu zaidi na wananchi.
Unapoishi mjini hakuna kitu kinachoitwa hati za kimila. Si tunaelewana? Tuseme hivi, katika watendaji nyinyi hakuna mtu anaweza kushauri mtu apate hati ya kimila, kwa sababu nyie wote mko kwenye general land. Kwa general land tunatoa title deed.
Kuna kata ambazo zimepimwa hapo mjini kati kama Sekei, Levolosi, Ngarenaro. Hayo ni maeneo ambayo maeneo yaliyopimwa, lakini maeneo mengine unakuta hayajapimwa na watu tayari wanaishi kule. Kwa hiyo tukiendelea kuwaacha vile, kuna mambo ambayo yataendelea kuwa yanazidi kuharibika. Kwa mfano, unaweza kukuta watu walikuwa na kibarabara chao wanapita, lakini kwa kuwa walijinunulia wenyewe, tusipoyarasimisha hata yale ambao wanakaa, tukawatengenezea mfumo ambao wao wenyewe wananchi wanajua barabara yao ni ina upana kiasi gani na inapita wapi mpaka wapi. Wale wanaoendelea kuuza zile ardhi wanaweza kuuza kabisa wakaziba mpaka zile barabara japo ndogo ambazo zipo.
Tumeona aina ya ardhi tuliyonayo katika nchi yetu ya Tanzania, urasimishaji, utaratibu wa urasimishaji, gharama za urasimishaji, utaratibu wa kuchagua kamati mbalimbali za kusimamia zoezi hili.
Kwa jina naitwa Ana Lebisa, ni afisa mtendaji wa kata ya Baraa. Kwanza kabisa naishukuru serikali yetu kwa kutusaidia kupata elimu hii kupitia mpango huu wa TSCP. Mpango huu umetusaidia sana kujifunza mambo mengi kuhusu urasimishaji wa maeneo ya wananchi. Baada ya kupata elimu hii, kwa kweli ni elimu nzuri sana ambayo Itatusaidia sisi kama watendaji wa kata na mitaa kwenda kuwaelimisha wananchi kujua umuhimu wa kurasimisha maeneo yao kwa faida yao na vizazi vijavyo.
Elimu ya mipango miji huwa tunasema kama nilivyosema mwanzoni ni mtambuka, ni cross cutting, si ndio? Mimi ninavyoandaa mchoro wa mpango miji natakiwa nitenge barabara. Lakini barabara, aliyesomea mambo ya barabara vizuri ni mtu aliyesoma highway engineering au aliyesoma civil engineering, si ndio? Lakini uhalisia uliopo, mtu anaishia hapa, mtu anajenga hapa. Kwa mujibu wa sheria hicho ni kinyume, na kwa kawaida kitu pekee ambacho huwa kina govern hiyo distance ni mchoro wa mpango miji. Kama mliangalia kwenye mchoro wa mpango miji tuliokuwa tuna discuss na waheshimiwa pale nyuma, ulikuwa umeonyesha kabisa kuna sehemu bonde limefanyaje? Limepita. Kwa lile bonde huwa linawekewa kitu kinaitwa buffer zone, kwamba kuonesha kuna mita 10 ambazo hizi mita 10 zimeachwa kwa ajili ya bonde. Tunaelewana hapa?
Tunaishukuru sana shirika hili na kwamba tunaomba elimu iendelee kutolewa kwa Watanzania wengi ili waweze kujua umuhimu wa kurasimisha maeneo yao. Maana kupitia kurasimisha maeneo yao wataweza kupata faida nyingi zikiwemo kutambua maeneo yao, kutumia hati hizo kupata mikopo mbalimbali katika taasisi mbalimbali. Pia migogoro ya ardhi na mipaka itapungua sana katika maeneo yetu.
Unatakiwa unapopanga usiathiri sheria nyingine. Sisi tunaelewana hapo? Nachojaribu kusema ni nini? Wewe kama mtendaji, kama eneo limekuwa declared kama ni conservation area, huwa unatakiwa ulisimamie. Na ndio maana tunasema kuna haja ya kuelewa master plan ya mitaa yenu.
Tukushukuru sana mwezeshaji. Coordinator, tunakushukuru sana kutuletea mwezeshaji mzuri sana. Uko vizuri. Kama coordinator wetu alivyosema kwamba umeona utulivu ulivyo ni kwa sababu ya
Nashukuru sana kwa niaba ya mradi wa TSP, natumai tutaendelea kuonana hasa kwa wale ambao barabara zetu zinapita kama kata za Muriet, Mtoto, Sombetini FFU, Ngarenaro. Tutaendelea kuonana kwa utekelezaji wa mradi wa TSP. Nashukuru sana.